Za magazeti. Weekend ilikuwa ndefu of course, na kuna vingi ambavyo vimetokea.
Eh,
Kubwa linalozungumzwa zaidi ni kifo cha mshereheshaji maarufu na mchekeshaji pia MC Pilipili.
mshereheshaji MC.
Jina lake kamili alilopewa na wazazi wake sio MC Pilipili.
Sio MC Pilipili, ni jina la kazi.
MC Pilipili ni jina la kazi au jina la umaarufu. Anafahamika kama Emmanuel Mathias na huyu ni mzaliwa wa kule jijini Dodoma.
Emmanuel Mathias.
Sasa hizi taarifa zimekuja siku ya jana na bado haijawekwa bayana kwamba nini hasa ambacho kimeondoa uhai wa MC Pilipili, lakini siku ya jana taarifa ilikuja tu kwamba MC Pilipili amefariki dunia na mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Dodoma Dr.
Kimepelekea
Ernest Ibenzi alithibitisha kutokea kwa kifo cha MC Pilipili baada ya kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma.
Kutokea kwa kifo chake.
Sasa chanzo cha kifo chake bado hakijafahamika, lakini mengi yanazungumzwa.
Fahamika.
Unajua mtu akishaondoka lazima kuna mengi ambayo huwa yanazungumzwa, lakini kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo watu wanaendelea kuzungumza MC Pilipili ilikuwaje.
Kuzungumzwa kitu.
Lakini siku moja kabla ya kifo cha MC Pilipili kuna nukuu ambayo aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na alichapisha posti kwenye ukurasa wake wa Instagram siku moja iliyopita, akasema, kwa nini mtu anaweza kurogwa?
Ndio. Kurasa wake wa Instagram.
Soma hadi mwisho.
Ndio. Siku moja kabla ya kifo chake.
Siku moja kabla ya kifo chake. Ni nukuu ndefu, lakini napitia baadhi ya vitu. Anasema anayetaka kukuroga anaanza na kuivunja imani yako ili avunje kwanza unachokiamini.
Ndio.
Unapomwamini Yesu Kristo, just focus, usiyumbishwe. Ndio maana unamuita Yesu ambaye ni Mungu mkuu na nuru halisi ambaye hujawahi kukutana naye, ila imani yako inakuponya, sivyo? Ili uweze kurogwa mtu lazima ushike imani yake kwanza, na kushika imani yake ni kumpumbaza fikra yake na ushahidi. Akasema umewahi kuumwa sana wewe au ndugu yako, kila akienda hospitali kupima majibu hana ugonjwa. Ili niweze kukuroga ni sheria, nitekeleze imani yako.
Teketeze.
Niteketeze imani yako. Anasema yani ifike mahali unaona watu wanakuchukia bila sababu kwenye kila mahusiano yako, hudumu, kila biashara unayofanya inagoma, mipango yako yote inakaribia inaharibika. Haya ndiyo huitwa kuchezesha imani yako. Bana, ameandika vitu vingi sana, lakini
Kabisa mkuu.
kwa haraka haraka ukijaribu kuangalia hii nukuu ambayo aliiandika na ili chapisho ambalo aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu wanaweza kuanza kumatch na kile ambacho kimetokea.
Kumachi na kile ambacho kimetokea.
Japokuwa kwa kinachozungumzwa ni kwamba MC Pilipili hakuwa anaumwa, alikuwa yuko vizuri na alikuwa ameenda Dodoma kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli za ushereheshaji na vitu.
Ndio. Ya majukumu.